Simba mimi nampa asilimia 70, Yanga nampa 30 awamu hii. Zamani nilikuwa nampa Yanga asilimia nyingi, lakini Simba imemarika. Hii Simba ya Steven Barker brother, hata Yanga wao wenyewe wanajua jamani, katili sana. Wachezaji wana enjoy, wanakuwa flexible wakiwa wanacheza uwanjani, tofauti na Simba miaka yote. So Simba anataka makombe by the way, hajachukua makombe muda mrefu, so huenda ili la CRDB pia akalibeba huku akiwa anavizia hizo gap la pointi 2 pia, sababu Yanga na TRA, Yanga na Azam kwenye ligi. Yanga na kibarua. Yanga unajua ratiba yake ya ligi kama vile bodi ya ligi wamepanga kuwamaliza. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unapigwa, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kutumaliza, bodi ya ligi wamepanga kutumaliza. Nimeona ratiba Kevo, rafiki yangu Kevo Kevin Mramba ameiposti hii ratiba akasema, alo, wamepanga kutumaliza, wameona kutuchezesha Kariakoo Derby mbili ndani ya siku 5 haitoshi, wameona waje na comeback nyingine. Sasa ndani ya siku 4 tunacheza na Azam mara mbili. Alo Yanga, tunamaliza msimu huu, tumechoka sana. Unaona anasema hivyo, anasema tarehe 13 mwezi wa sita wako Kigoma na Mashujaa. Tarehe 13 mwezi wa sita. Tarehe 18 mwezi wa sita wako Arusha na Fountain. Sawa eh? Tarehe 21 mwezi wa sita wako Mwanza na Azam. Alafu tarehe 24 mwezi wa sita wako na Azam Dar es Salaam.
Back to back.
Akipata ubingwa msimu huu Yanga mwanaume. Yaani Yanga akipata ubingwa msimu huu, mimi ndo nitasema kweli hawa ndo wanastahili kuvalishwa crown ya wanaume wa Dar es Salaam.
Aha.
Haya ni mateso kaka. Yaani utana na Azam. Umeona ratiba hii? Watu wanasafiri hawa. Kigoma tarehe 13 mwezi wa sita na Mashujaa. Arusha na Fountain, Fountain hamna. Sema kuna mtu anaitwa David Henry David anajua mpira. Kuna nane mwezi wa sita, alafu 21 mwezi wa sita Mwanza na Azam tena. 24 mwezi wa sita na Azam Dar es Salaam. Hey. Yaani ndani ya siku 3. Bodi ya ligi kwa sema kweli hawako fair.
Friji tugusia hapa kwa kocha.
Naomba uende bwana. Wewe uende mbona?
Eh?
Kwa kocha gani?
Kocha Molini.
Molini wafanya nini yule bado? Hamna kocha mle. Molini.
Sasa?
Kiufundi unataka? Okay. Mwalin ni kocha ambaye anaruhusu timu yake ishambuliwe. Kwamba kuna muda as a coach unapaswa kujua unakutana na nani. Anapaswa kujua anafanya homework yake vipi kutana na mtu fulani. Kwamba hii ni timu ambayo inakuja sana ama hii inacheza low block. Sasa akifanya homework yake vizuri anaweza kufanikiwa, lakini kocha ambaye anapenda sana kuacha wachezaji wakatembea sana uwanjani. Sasa ukiwa unacheza staili hiyo unaweza ukaotewa. Lakini kama unamfahamu Pedro, hata kama alikuwa timu yake haichezi vizuri haivutii. Pedro lini amepoteza? Atakufunga kamoja atatulia zake cha nguruwe, afu anakaa kimya kama hamna kilichotokea. Huyu anakuruhusu mshambuliwe mpaka mwisho wa siku mnajifunga. Si Mwamnyeto aliumenya ule mpira, hujaona aliumenya tikitaka di vup. Kwa nini? Kwa sababu ameruhusu watu wanafika. Lakini mwenzako Pedro alikuwa anawachezea katikati ya uwanja kwenda kwao, sio katikati ya uwanja kuja kwe. Sasa huyu Mwali kuna muda anawachezeshea katikati ya uwanja kurudi nyuma kuja kwao, hiyo ni makosa. Hana hadhi ya kuwa kocha mkuu wa klabu kubwa kama ya Yanga.
Hana?
Hadeserve, hana hiyo hadhi. Ni kocha mdogo mwenye uwezo wa kufundisha KMC, Mashujaa, hata Azam mwenyewe hana hadhi. Azam si walimtoa Nduki afundishe labda matimu madogo madogo ya ligi, sio Yanga bro. Yanga ina demand kubwa sana. Yanga ni timu ambayo inahitaji makombe. Yanga wanafanya investment brother. Ha? Yanga inasajili wachezaji na ina maintain kubaki na wachezaji wakubwa. Kwa Yanga sio tu timu ya kocha lele mama lele mama. Yanga inataka makocha makatili, mtu kama Gamondi, mtu kama Nabi na si Nabi. Hao ndio makatili. Mchezaji akifanya makosa kama Diarra eti anajifungisha, anafungwa afu anasusa anaondoka. Nabi angemwambia haya Diarra, wewe uwe benchi kama kocha ama uondoke hapa. Angemwachia timu. Watu hao ndo wanaume ambao wana final say kwenye timu, wana authority, wana legitimacy ya kuongea. Sasa wewe Mwalin, haya Diarra ametoka, atamwambia nini zaidi ya kufanya hivi tu? Diarra mkubwa kuliko Mwalin.
Ah, wapi?
Yeah?
Kocha ndo kila kitu.
Nisikilize vizuri. Huyo kocha amecheza AFCON ngapi huyo? Umewahi kumwona anacheza AFCON huyo?
Amecheza.
Diarra kwenye AFCON hajafanya mabalaa.
Amefanya.
Kwa hiyo Diarra yeye anajua yuko pale, lakini kwa sababu baba ndo baba nyumbani na mwalimu ndo mwalimu, Diarra lazima put some respect, lakini alifanya hivyo? Haja put hiyo respect, si ndio? Sababu anaona kocha mimi anisumbui yule, yataisha haya. Lakini angefanya mbele ya Gamondi, mbele ya Nabi. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kocha mkubwa ambaye hata mchezaji akifanya makosa, aki misbehave uwanjani, akifanya demo, akifanya kitu inaitwa wanasema wanahitaji wale sabotage, kusaliti chama, namfurusha.
Ndio ungeona okay, lakini Mwali amekaa tu kimya, maskini ya Mungu hakuwa na hiyo sauti. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia hatoshi kwa wachezaji wa Yanga, wao wenyewe wanamuoutshine, hatoshi kwenye dressing room, hana hiyo authority power ya kumanage wachezaji bana, we need this, we need this, we need this. Kuna watu kina Nabi bro, baba Nabi tena Nabi ni katili kuliko hata Gamondi. Kwa Yanga wanahitaji waingie sokoni haraka sana. Dirisha hili linavyopinduka tu Mwali amewapa ubingwa au hajawapa ubingwa waende, na nimepata habari wanatafuta kocha, wanaenda kule Berkane, kuna mwamba anamtaka aliyowapa fainali, lakini pia wana Ramovic anataka kurudi, wala makocha wengi sokoni ambao wanataka kurudi pale. So huyo Mwali ni kwangu mimi nitakurudia tena kuambia hatoshi Yanga, ni kocha wa level ndogo sana.
Kwa hiyo huoni Yanga akichukua ubingwa sasa?
Akichukua ni Mungu saidia, ila tayari ameshaanza kuweka ubingwa kwenye rahani. Pointi 2 bro ni ndogo sana. Akidondosha tu sare wameisha, lakini pia ikatokea bro ni ngumu. Akichukua ndio wale kusema Yanga akichukua anapaswa kufanyaje? Kupewa kuvalishwa crown kwamba ni wanaume, kwa sababu wanapitia changamoto sana. Wameondoka makocha kipindi kifupi, makocha wawili, wachezaji wa muhimu hawapo kwenye timu, walisajili sajili zikabuma. Wanao hawa wachache wanahangaika nao. Kwa hiyo wakichukua lazima wasaluti. Na Yanga wana factors nyingi sana kwa nini wafanye vizuri, ingawa wachambuzi wengi waseme Yanga amesajili Ecua Celestin, si ndio? Mohamed Doumbia, si ndio? Andy Boa Boeli, si ndio? Musa Balakonde, si ndio? Lassine Koma, hao wote hao wanne wameondoka, lakini Lassine Koma amebaki bado hachezi. Kwa hiyo walifeli general, walifeli katika usajili wao wa dirisha kubwa, kitu ambacho kiliwafanya waanze kurudi sokoni kupambana kuokota okota. Wakaenda wakaokota Buba, wakijua labda Buba jamii tukimuokota atatusaidia, washindwa. Wakaenda wakapambana Damaro. Damaro ndo mtu mzito heavy kama gunia 10 za viazi. Ukija nini wacheka, ukija huku chini Okelo ndo kidogo amepatia, lakini mtu kama Depu alianza vizuri, lakini bado ana struggle. Kwa hiyo Yanga amestruggle sana katika dirisha la usajili, madirisha yote mawili, kitu ambacho wachezaji ambao ni uti wa mgongo wa klabu yao ndio unawabeba, Max Duke Abuya, sijui Pacome, kina Dube, hao ndio watu ambao wanaibeba ile timu, uti wa mgongo, lakini the rest usajili haujakaa vizuri msimu huu. Kwa hiyo hata kama akipoteza ubingwa bado kuna namna ya kuwatetea. Usajili ulibuma, lakini pia hata benchi la ufundi kubadilisha badilisha pia ni makosa mengine. So Simba ni muda wao, wakishindwa kupata msimu huu ni ngumu sana msimu ujao kuweza kupata. Tangu imeanzishwa ile kombe Yanga ndio amekuwa akilibeba. Kwa hiyo na Yanga kwenye hii michuano ndo ana unbeaten ya kutosha, unbeaten 18 sasa dhidi ya JKT. Kwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho Yanga hajawahi kupoteza mpaka sasa hivi ana unbeaten 18. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi Yanga lazima ashinde ili afike hatua nzuri. Kama itatokea amefika fainali afungwe kwenye fainali, sio eti atolewe huko katika robo fainali. So Yanga bado alikuwa na hiyo quality ya kuweza kuamua mechi. Na pia individual brilliance, yani kwa maana individual skills, mchezaji mmoja mmoja uwezo wake umewapa matokeo. So Yanga wameimprove, lakini kuna shida iko kidogo kwenye ufinyu wa kikosi. Wachezaji wanaoanza na wanaokaa benchi kuna utofauti wa uwiano wa ubora. Yanga wachezaji wao wengi wa nje hawana ule ubora ambao wanaweza wakafanana hata nusu yao na wale walioko kwenye first 11. Tofauti kabisa na Simba ambao unaweza ukaenda nje ukamchukua mtu kama Loemba bado akakupa faida.
Kwa hiyo Kamara hana ubora akiingia ndani.
Nani Damaro? Damaro anakanyaga, anapiga tu viatu, anapoteza sana mipira na nini, afu ni mzito pia. Ndio maana unaona Yanga Duke akicheza, Duke anakuwa bora sana kwa sababu anatuliza timu, anatuliza tempo ya timu, lakini pia anapiga pasi ya kuvunja mistari mitatu. Yule ni safa, ni mtu anayesafa sana uwanjani. Kuna muda anahakikisha anafikisha mipira katika eneo la mwisho final third, alafu anarudi kwenda kukaba, ni punda yule. Sasa akicheza yeye na Maxi Mpia Nzengeli, hao ndo afya timu, lazima utaona Yanga wanacheza kwenye shape gani, shape ya kujilinda na shape ya kushambulia the same. Lakini kingine wanapiga penetration passes ambazo ni ngumu sana kwa timu pinzani kuweza kuretain na kuweza kuchukua hiyo mipira. So kwangu nafikiri Yanga wana wachezaji wachache wa timu ambao wanawapa wengine uhuru wa kufunga. Mfano mtu kama Max, mtu kama Duke Abuya. Hawa ndo wanafanya Yanga icheze ikiwa na uhuru. Kina Pacome wao kazi yao ni kufanya zile runs, kukimbia na kuhakikisha wanapenyeza mipira kwenye box, watu wafunge. Kina Allan Okello the same, kina Dube. Lakini watu gani ambao ni uti wa mgongo ile timu? Utampata Damaro? No, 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 utampata Duke, utampata Maxi Mpia Nzengeli ambao wao ndo wanafia hiyo timu. Popote pale ambako mpira unapatikana utawakuta.
With the outside of his boot, it's